Hujambo, Severian hapa kwa mara nyingine nakuja kwa ajili ya kuendelea na somo letu la Adobe Photoshop. Karibu sana, japokuwa ilipita muda kidogo, lakini leo nipo kwa ajili ya kumalizia ngo ya pili, halafu tutabakiza na kesi moja tu ya kufanya animation. Kama tulivyofanya kwa hatua ya kwanza, tuliona vile ambavyo tumeandaa templates zetu na hatimaye tukazifanyia animation rahisi. Sasa tunataka leo tujiongee mbele kidogo, tuweze kufanya animation ambayo ina akili zaidi. Halafu tubakiwe na deni moja tu ambalo nalo sitolikawiza sana kwa ajili ya animation. Sasa hebu tukumbuke pale tulipoishia, halafu tuendelee na somo letu. Kama tunakumbuka, tulifanya animation rahisi na animation ile iliweza kutuonesha namna gani tunaweza kupanga layer zetu halafu zikatembea kwa mjongeo ambao tunasema ni mjongeo wa kuachiana. Mjongeo sawia lakini unaachiana. Hakuna vihamishio transition ambazo zimeifanya iende kiulaini. Zimeingia tu, kila layer imeingia kwa kutupatupa namna hii. Sasa leo tunataka tuifanyie hatua ya ziada. Tusogee mbele. Tuweke vilainishi. Kuna kitu gani cha ziada? Kitu kidogo, lakini inapaswa ufuatilie kwa makini. Ili kiweze kuonekana kidogo, ufuatilie kwa makini halafu uone vile ambavyo ninalainisha, ninakwenda kuilainisha animation hii iweze kuwa na maana zaidi. Karibu, twende pamoja. Kwa kuwa tulifanya mpaka hapa, sasa tunahitaji kudili na layer moja moja. Na kwa sababu hapa tuna track moja ambayo inatuonyesha mpangilio wa hizi layers, tunataka twende kwenye sequence ambayo itakuwa na timeline. Na hiyo unaweza ukaona hapa ambapo nakwenda kuibadilisha itoke kwenye mfumo huu hapa iende kwenye mfumo mwingine ili tuweze kuona timing ikoje. Tuweke timing alafu tuwe kama tunaweka dissolve fulani. Kupatikana dissolve ambayo inahamisha kati ya layer moja na nyingine. Tukiwa katika layer hii hapa au vyovyote, lakini tuweze kuhama tutoke. Unaona vile ambavyo nimefungua sequence yangu hapa na nikapata kila layer imepewa line yake, imekiwa timeline yake. Kwa nikitaka kudili na background nitadili nayo kama background huku. Nitatafuta background iko wapi nidili nayo. Nikitaka kudili na hujambo nitadili na hujambo kama ilivyo. Kwa maana hiyo, hebu tuone kwanza, tuicheze kama ilivyo hapa, tuone vile ambavyo inaendelea kutupatia ule mjongeo kama vile ambavyo unatakiwa. Na hapa utaona kutoka kwenye background mpaka kwenda kwenye neno moja hujambo kuna hatua. Na kutoka neno hujambo mpaka hatua ya karibu kuna hatua. Ukihesabu vizuri utakuta ni zile sekunde 3 ambazo tulizipanga. Lakini kwa kuwa tumezihamisha hapa unaweza kuona kama vile zina delay. Lakini kiukweli ni sekunde 3. Mpaka sasa hivi tuko layer ya ngapi? Na sekunde ni kwanza tuko sekunde ya 10, 11, 12, tutapata layer nyingine ambayo inakuja kuhama inaingia. Japo mjongeo huu hatukuweka, lakini hapa umeonekana kwa sababu tumeshahamisha faili yetu. Sasa nini tunataka kufanya hapa? Tunataka tuipangie. Sisi tuwe ndio wapangaji. Tunai navigate, tunaiongoza kwamba wewe anzia hapa, ishia hapa. Uanze kuonekana hapa, visibility yako ianzie hapa, ishie hapa. Sasa twende pamoja, tuanze na layer ya kwanza. Tunaanza na neno hujambo. Background itabaki kama background. Lakini tunataka neno hujambo tutembee nalo vizuri. Unapoingia neno hujambo linaingia kwa ulaini, halafu linaachia neno jingine. Yasiingie yote kwa wakati mmoja. Sasa neno hujambo ni hili. Tunafungua pop-up yake tupate maelekezo ya ziada. Na hapa tutaona kabisa kwamba kuna vitu vya kurekebisha kadhaa. Cha kwanza tunaona kuna position, cha pili kuna opacity na cha tatu kuna style. Sasa sisi tutadili na hizi layer za kwanza na opacity, alafu baadaye mwishoni layer ya mwisho tunaweza tukadili nayo kwa kutumia position. Sasa hapa baada ya kufungua tumeona kumbe aha, hata huyu mzungu alishaweka timing yake kwenye program yake, kwenye huu utaratibu wake alishaweka. Unaona kuna alama hapa, ipo alama moja hapa na ipo alama nyingine hapa. Alama hizi zinaonesha ni kitu gani amekiweka cha kuhamisha kutoka background kuingia kwenye layer. Sasa sisi tutazidelete hizi. Tunazidelete kwa sababu tunataka kuweka za kwetu. Delete hiyo hapo. Sorry, sikutaka kudelete mfumo mzima. Nia yangu nataka ni delete hii timing yake, keyframing yake. Sasa Tunaweza kudelete kwa kubonya hapa, itadelete zote. Imeziondoa kwa sababu tumereset, ni sawa sawa na kureset. Alafu tunataka neno hujambo liweze kuingia katika hali nzuri. Sasa kuwa makini. Unaona hapa tumedelete, haionekani kabisa hujambo mpaka tutakuja kuona neno lingine karibu. Kwa nini? Kwa sababu wakati tumedelete imekuja kuondoa opacity huku, imereset ikaweka opacity 0. Kiasi kwamba sisi tukiweka opacity ikiwa 100 neno letu litaonekana hujambo. Lakini opacity ikiwa 0 neno letu halitaonekana, visibility iko off. Kwa maana hiyo ndio ujanja uko hapo. Sasa sisi tunataka tuweke timing. Kutoka hapa kwenye neno lenyewe tunataka opacity twende mpaka linapoingia neno jingine tuone umbali wake ni hapa. Aha, kumbe sisi angalau tukifikia hapa tukaweka kwamba neno letu liamke, sio mbaya sana. Kwa hiyo tunaweka alama nyingine hapo kuonesha kwamba kutoka hapa hadi hapa tunataka opacity iwe 100, neno letu lionekane. Sasa tuone kutoka 0 inafunguka vizuri mpaka kufika pale imefika opacity 100. Animation yetu iko hapo, siri nzima iko hapo. Kwa hiyo twende pamoja, siri nzima imekaa pale. Kwa kuwa iko hapa, tunataka tuone wapi tutafungua ile nyingine, lakini si mbaya sana, twende tukaifungulie kule kule, tufunge neno hujambo, tufungue karibu. Karibu nayo tunaona ilifungukia hapa, sio mbaya. Sisi tuna delete hiyo timing yake, tunatengeneza ya kwetu, tunasema weka opacity. Opacity yetu ianzie hapa, sio mbali sana, hapa. Ikianzia hapa, ina maana tukija hapa tunaweka 100 kwenye hii hapa neno karibu, lakini huku tunataka iwe 0, maana yake isionekane kabisa, 0. Kwa hiyo turudi tena, tuanzie kwenye neno la kwanza. Tumesema la kwanza linatuambia hujambo, linakutana na neno lingine linafunguka karibu, lakini wakati hili linakwenda tulitaka huyu wa chini afifie. Kwa maana hiyo, hebu tufunge, tuanze kumfifisha huyu, kwa sababu hapa yatapandana maneno. Hujambo, tunataka hujambo aishe, alafu anyanyuke karibu. Kwa maana hiyo, kwenye hujambo hapa tunataka tumrudishe awe off. Tunaongeza keyframe hapo, tunataka tumzimishe kuanzia hapo. Akifika hapa tayari awe off, na maana awe 0. Kwa maana hiyo, wakati yeye yuko 0, tumetoka hujambo, wakati anarudi anakuwa 0, ananyanyuka karibu. Japo tunaweza kuzisogeza tena, hapa ndio pana ufundi, tutaonesha kila hali ili iwe rahisi mtu kurekebisha ya kwako. Azimike kabisa, ndio yule mwingine anyanyuke. Kwa hatua hii ningependa kusave ili isiwe nzito sana. Kwa maana hiyo tumeanza na neno hujambo, taratibu, karibu, the same. Tushiriki, unaona inaingia vibaya, tushiriki imeingia vibaya. Sasa sisi tunataka tushiriki iingie pia taratibu. Kwa hiyo tunafunga hujambo na karibu. Tukizifunga tunafungua tushiriki. Tunaangalia wapi karibu amefifia, karibu amefifia wapi? Hajafifia. Inabidi sisi ndio tumfifishe kabisa karibu. Kwa hiyo tufungue na karibu, tufanye timing ya karibu ianze kufifia hapa. Kwa hiyo tunaongeza keyframe, halafu tunahakikisha kufikia hapa neno hili karibu liwe 0. Naweza kuslide namna hii likawa 0. Wakati hili limekuwa 0, tushiriki yeye anaamkia hapa. Kwa hiyo tuna delete tushiriki, badala yake tunaweka kwa ajili ya kuanza kuiamsha tushiriki. Tushiriki hapa atatakiwa awe kwenye 100. Tushiriki. Kwa hiyo angalia tena, karibu anafifia, tushiriki anaamka. Vizuri, nadhani tunaenda pamoja hapo. Tunafungua ujuzi na yeye tunaangalia wapi anatakiwa aingie pale. Kwa hiyo tunafikia hapa, tunasema kufikia hapa huyu neno tushiriki anatakiwa awe amezimika.
Kwa hiyo tunaweka keyframe pale na nyuma yake. Tukiskip mbele kidogo, tunatakiwa pale awe tayari amezimika. Tunakuja hapa kwa huyu ndugu yetu, tunabomoa ile keyframe yake, tunaweka ya kwetu. Halafu tunasema kuanzia hapo ya amka kufikia hapa uwe tayari neno ujuzi umewaka. Lakini kwa sababu umewakia nyuma huku, tunakuja kukuzimisha hapa, itabidi uwe 0. Mpaka hapa tunaenda pamoja, huyu akizima, huyu anawaka. Tunafungua vile vile logo. Logo yetu tunahitaji vile vile kufikia hapa, huyu anayesema ujuzi aongezewe keyframe kwamba atazimika kufikia hapa awe amemalizika kabisa. Akizimika anatupatia fursa ya kuweza kwenda kwenye layer mbili zilizobakia. Na hapa tunafuata kwenye logo. Sasa logo nitahitaji yenyewe isifade, isizimike. Badala yake tunaachana na dissolve, tunataka itengeneze movement kwa kukupatia hako ka kitu kingine ka ziada ka movement katakuonesha kwamba kuna mambo mengi unaweza ukafanya hapa. Sio lazima ufanye kama nilivyofanya mimi, lakini unaweza ukafanya tofauti kwa kuongeza ubunifu. Sasa hii layer moja tu mimi nataka nikuoneshe kwamba inaweza tusitumie hiyo hali ya kufade, fade off na fade on, badala yake tukatengeneza movement, tukatengeneza motion itoke kulia mwisho kabisa wa screen yetu iingie mpaka position ambayo tunataka ikae. Twende kwa makini hapo. Sasa naingia kwenye layer yetu ya logo ambayo kwa hapa tunaona iko na zero opacity, tuweke 100 opacity ili ionekane. Halafu tutengeneze movement sasa. Movement ambayo itaifanya ujuzi akizimika, tunakuja kuweka position. Halafu tunaonesha position ambayo itakuwa imeshaingia ikakamilika vizuri, tunaweka alama. Kisha tunarudi kwenye hii hapa, tunaifanya iwe off screen. Kwa maana hiyo nitataka kusogeza kidogo ili nitengeneze chumba ambacho kitanisaidia kuisogeza itoke nje kabisa ya screen yetu hapa. Kwa hiyo twende kwa makini pale. Nitakamata hii, nitaisogeza nje ya screen. Halafu nikiachia, nikirudi hapa, utaona vile ambavyo logo itaingia kwa mjongeo mzuri kabisa mpaka hapa. Nadhani tuko pamoja. Sasa tumalizie ile ya mwisho ambayo yenyewe nayo itaenda kwa mfumo wa kufade ili tusicomplicate mambo, tuingize kwa mfumo tu wa kawaida wa kufade. Kwanza nirudishie opacity yake iwe na 100 opacity. Halafu baada ya logo kuingia, ningependa hii nayo iingilie hapa kwa kuipatia opacity. Halafu kufikia hapa hiyo imeingia imejaa kabisa opacity yetu. So nitarudi hapa kuipatia opacity yake iwe 0 kwa ajili ya kufade. Kutakuwa na mwingilio mzuri pale kabisa. Yeah. Hapa nadhani tunaenda pamoja. Na hapa naomba niicheze sasa animation yetu tangu mwanzo nimeanza mpaka hatua hii. Kitu ambacho najua ukifuatilia vizuri kabisa nitakuwa nimejibu tayari maswali ambayo yalikuwa mengi yametoka katika ile tutorial ya mwanzo ambayo nilirusha kwamba inakuwaje, tutawezaje na nini, majibu yako hapa. Lakini namna ambayo tunaisave kwa hatua hii ya kwanza, tutasave katika faili ya kawaida ya Photoshop ambayo ni PSD PDD. Baadaye nitawaelekeza katika somo la mwisho namna ya kusave faili zetu katika mfumo ambao utautumia sasa mahali pengine, ambao unaweza ukautumia kwenye website yako, ukautumia kwenye blog yako na sehemu zingine, hata kwenye simu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi tunaitunza project yetu katika mfumo wa PSD, Photoshop Project File. Niwashukuru kwa hatua hii, niwaombe kama kutakuwa na maoni yoyote, basi usisite kuweka maoni au usisite kusubscribe kwa ajili ya kupata vipindi vingine vya mafundisho kemkem. Lakini kwa leo niwashukuru. Kwa heri.